Zangu, tukio hili lililotukusanyisha hapa ni kielelezo cha mchango mkubwa wa benki ya CRDB katika kuinua sekta ya elimu kwenye mkoa wetu. Ni dhahiri ya kwamba uamuzi wa kujenga madarasa haya mawili pamoja na madawati yake ni uamuzi muhimu ambao umesaidia wanafunzi wengi ambao walikuwa hawana matumaini ya mahali pa kukaa, hawana matumaini ya madawati, na pengine walikuwa wanakaa kwa kubanana kwenye vyumba vya madarasa, na wakati mwingine kutupa hofu sisi viongozi wa serikali kuendelea kuipangia shule hii wanafunzi zaidi. Kwa mchango wenu huu ambao mmeutoa leo CRDB, mmesaidia sana kuhakikisha ya kwamba maisha ya wanafunzi ambao wanakadiriwa 90 sasa watasoma vizuri na watatimiza ndoto zao katika madarasa haya. Mwaka jana mkoa wetu ulipotangaziwa matokeo ya darasa la 7, wanafunzi waliofaulu walikuwa 21,325 kwenda kidato cha kwanza. Idadi ilikuwa kubwa sana. Tukawa na wanafunzi 2,774 ambao hakukuwa na madarasa ya kuwaweka. Watu wamesoma, wamefaulu, hakuna madarasa. Na hii ilikuwa ni mwezi Disemba tu. Tumepambana, tumehangaika, hatujabweteka, pamoja na juhudi za benki kama CRDB kwa jinsi mlivyotusaidia hapa. Lakini leo hii ninayo furaha kuwaambia ya kwamba mkoa wetu umekuwa ni mkoa wa kwanza, kwa sababu mikoa mingi ilikabiliwa na changamoto ya wanafunzi wamefaulu, hakuna madarasa. Leo hii ninapozungumza hapa, wanafunzi wote 21,325 waliofaulu tayari tumekwisha wapangia na wamepata madarasa ya kusoma. Tulikuwa na kazi kubwa hapa ya kujenga madarasa yasiyopungua 55 ili tuondokane na aibu ya hawa wanafunzi 2,700 waliofaulu hawana mahala pa kusoma. Kwa hiyo tunataka tuwahakikishie tu CRDB kwamba na sisi tunashirikiana na dhamira yenu njema ya kupunguza changamoto katika sekta ya elimu. Na miongoni mwa hawa 2,700 ambao sasa wana uhakika wa kusoma, wako wanafunzi wa kike ambao leo hii mmekuja kuwaunga mkono katika shule hii. Wamebaki wanafunzi ambao sasa 2,128 hawa hawajaripoti. Yaani sisi tumemaliza jukumu letu la kupambana kujenga vyumba vya madarasa, lakini wako 2,128 hawa hawajaripoti, sawa na 9%. Sasa sisi tumefika 100%, lakini wenzetu huku 2,000 hawajaripoti. Sasa mimi nitoe rai, wakuu wa wilaya wote na maafisa elimu wote, wanafunzi hawa 2,128 watafutwe popote walipo ili waende darasani. Maanake bila ya kufanya hivyo, ndugu zangu, haya mapambano ya kusaidia nchi maskini, nimezungumza hapa, ukitaka kuikomboa nchi maskini wape watu wake elimu. Sasa sisi tumefanya jukumu letu, 2,128 wamekaa nyumbani kule, sijui wanafanya shughuli gani. Na bahati nzuri RPC yuko hapa. Shirikiana na maafisa elimu, wazazi waliowazuia watoto wao wasiende kuripoti kidato cha kwanza popote walipo, Wazazi waliowachukua watoto wao kuwapeleka kwenda kufanya kazi za ndani popote pale walipo wakamatwe na watoto hao warejeshwe waingie darasani.